Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kama ambavyo wengi husema kwamba baada ya mechi ambazo huwa zinawakutanisha watani wa jadi, yani Simba na Yanga, lakini pia katika mechi hiyo endapo kuna mmoja akatoka na matokeo ambayo si sawa, kwamba akafungwa, wengine wanasema kwamba akapoteza mchezo husika, basi mengi huibuka. Nikukumbushe tu kwamba wakati mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam ulipomalizika, ambapo Yanga waliweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo alilifunga Feisal Salum Feitoto. Mo Dewji ambaye huyu ni rais wa heshima lakini pia na mwekezaji wa klabu ya Simba aliweza kujitokeza na kusema kwamba umekuwa ni moja kati ya mwaka mgumu kwa klabu ya Simba katika miaka 5 iliyopita, na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inatakiwa kufanya maamuzi magumu ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata mwelekeo wa wapi wanatakiwa kwenda, lakini pia na kuweza kuangalia namna gani wataweza kusababishia wanaiponya timu na kuunda mikakati mipya kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu klabu ya Simba imeweza kupoteza ule mvuto, lakini pia na passion, lakini pia na hasira ya kutaka kushinda vikombe katika mwaka huu. Sasa Mo Dewji leo hii tena ameamka na kuandika waraka ufuatao. Anasema kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa ya mafanikio kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara 5, tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kusema tupo katika orodha ya vilabu bora 12 ya Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma. Tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele. Mapambano yanaendelea. Kama ambavyo umeweza kumsikia Mo Dewji ambaye huyu ni rais wa heshima wa klabu ya Simba lakini pia ni mwekezaji, kama ambavyo amesema kwamba hakuna kurudi nyuma, wanatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo wana madhaifu. Endapo ungepata nafasi ya kuishauri bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, unadhani eneo gani kuna madhaifu? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kipi kibadilike haswa kwenye utendaji wa klabu ya Simba. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.